Na yule Ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao wakateswa mchana na usiku hata milele na milele. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Laka Kadash. Yahawa ni jina la Mungu, Bahashem anayekuja kwa jina la Yahawashai ni jina la mnayemwita Yesu, jina lake anaitwa Yahawashai. Bahashem ni kwa jina la Raka Kadash ni Roho Mtakatifu. Shima maradufu ni kwa wazee na mitume wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Salamu na amani ni kwenu ndugu zangu na kaka zangu kwa GMS ambao mko kupambana katika pande zote za dunia ili kuufikisha ukweli huu kama ilivyokuwa hapo awali. Ni siku nyingine tena ambapo tunaendelea kuwahubiri ndugu zetu wana wa Israeli ili waamke kutoka kwenye usingizi mzito, mpaka wameshindwa kuona ukweli, wamepigwa bumbuazi kama ilivyosema kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 na 28 kwamba tapigwa na bumbuazi, taenda mkipapasa usiku kama mchana, kwamba tapigwa na upofu, mkienda mkipapasa usiku na mchana, kiasi kwamba unakuwa hujui nini kinaendelea, kuwa uelewi what's going on in this world. Na ndio maana baada ya jana kusambaa ile taarifa ya Papa yule kiongozi wa kanisa la Katoliki, yule shoga, kuhalalisha au kuruhusu kubarikiwa kwa ndoa za jinsia moja, ikawa kama ni pigo kwa watu ambao wamekuwa waking'ang'ania Ukristo na Ukatoliki, kwa sababu Katoliki ndio Ukristo wenyewe. Unapozungumzia Ukristo tunazungumzia Ukatoliki na hivi vikanisa vingine vidogo vidogo ambavyo vyote kimsingi viko kwenye mwamvuli wa Ukatoliki. Wanaweza wakajifanya kwamba wao wako tofauti na Ukatoliki, lakini hapana, Katoliki ndio shina. Ukikata Ukatoliki hakuna ukikata Ukatoliki au Katoliki ukifa, Ukristo nao unakuwa umekufa, kwa sababu yeye ndio shina. Makanisa mengine yote yako chini ya Ukatoliki, yako kwenye mwamvuli wa Ukatoliki. Utakapoondoa ule mwamvuli, makanisa mengine yote yatanyauka. Utakapokata lile shina, haya matawi yote yatanyauka. Haya matawi yote yatanyauka. Kwa hiyo uovu unapoanzia kwenye kanisa Katoliki ambayo kimsingi lenyewe ni kanisa ovu. Na ndio maana nikaanza kusoma hii kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 20 na 20, nakwambia yule Ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti. Ibilisi ni nani? Ibilisi tunaweza kusema hili ni taifa, taifa la watu taifa la watu, ambaye ni nani? Ambaye ni Marekani, ambaye ni taifa la Marekani, au kwa macro sense tunaweza kusema ni taifa la wazungu taifa la Esau, kwa sababu unaposoma Unaposema wazungu au wanaojiita watu weupe ili kuficha identity yao, hao ni wao wanaojiita wazungu ndio taifa la Esau. Na hao ndio ibilisi au shetani ambao Biblia inawazungumzia. Unapoona neno ibilisi au shetani kwenye Biblia, wewe hapo weka wazungu, na wao ndio maibilisi wa hii dunia, na wao ndio wanaokufundisha mambo yote maovu, kufundisha kuhusu ushoga, wanakufundisha kuhusu mapenzi ya jinsia moja. Mpaka sasa hivi wameanza kuwaletea mpaka huko makanisani sasa. Japo yalikuwepo muda mrefu, lakini sasa hivi wameyaleta hadharani. Kuna tena kuficha kwamba sasa hivi mtakuwa mnasali na mashoga huko, mtakuwa mnashiriki ibada na mashoga hadharani, sio kwa kujificha. Sio kwa kujificha tena. Endelea. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya, ibilisi anawadanganya watu dunia nzima, enda pande zote, enda kuwadanganya, kwambia wewe bwana mwanaume unaweza kuolewa, kwamba wewe mwanaume bwana unaweza kuanza na wewe kupumuliwa sogoni. Wewe bwana wewe unaweza ukaingiliwa na mwanaume mwenzako, hakuna shida. Au wewe mwanamke unaweza ukamuoa mwanamke mwenzako, hakuna shida. Wewe unaweza ukabadilisha jinsia ambayo umezaliwa nayo, kwa umezaliwa mwanaume unaweza kuwa mwanamke, hakuna shida. Ndio kuwadanganya huko. Na nani anafanya kazi hiyo? Wazungu kiongozwa na Marekani. Na huyo ndio ibilisi. Hakuna ibilisi mwingine utakayemuona. Kama unasubiri ibilisi mwingine aje hapa na mapembe mwenye sura ya kutisha, hiyo amekudanganya, ndio kuendelea kukudanganya, lakini wao ndio maibilisi na mashetani ambao Biblia inawazungumza. Inaendelea, akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti. Katika ziwa la moto na kiberiti. Hapa alikuwa anazungumzia jinsi Marekani itakavyoangamizwa, itageuzwa ziwa la moto Marekani. Hapa alikuwa anazungumzia sehemu nyingine huko Jehanamu au wapi? Hapana, kwa anazungumza Marekani itakavyoangamizwa na mabomu ya nyuklia. Ukiwa kwa juu utakuwa unaona kama ziwa la moto. Kwa hiyo ndio itakavyotupwa kwenye ziwa la moto. Itaangamizwa kwa mabomu ya nyuklia. Itaonekana, itageuzwa ziwa la moto Marekani yote ile. Kikaa hivi kwa juu kwenye aerial view, kiangalia ile Marekani utakuwa unaona kama ziwa la moto. Alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo. Nabii wa uongo hapa alikuwa akimzungumzia mnyama, kwa anazungumzia NATO and EU. NATO and EU. Yale mataifa ya Ulaya. Na yule nabii wa uongo. Nabii wa uongo ni nani? Ni kanisa Katoliki. Ni kanisa Katoliki ambaye yeye ndiyo kazi yake kusambaza uongo kwamba Mungu na Yahawashi. Kwanza kawadanganya watu kuhusu jina la Mungu, kawadanganya watu kuhusu taifa la Israeli, kawadanganya watu kuhusu Yahawashi, kwamba Yahawashi ni mzungu, kitu ambacho sio kweli. Kawaletea Mungu mzungu, mara sio mambo ya Bikira Maria, mambo ya Utatu Mtakatifu, huo wote ulisambazwa na huyu nabii wa uongo, kanisa Katoliki. Nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Huyu bwana hapa. Hii habari inasema Papa Francis anasema ruksa makasisi kuwabariki wapenzi wa jinsia moja. Nabii wa uongo, kanisa Katoliki inahalalisha uovu, inahalalisha dhambi ambayo ilishakatazwa kwenye Biblia. Kienda kusoma kitabu cha Mambo ya Walawi 20 na 13. Inasema tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Wewe mwanaume ukilala na Mwanamume mwenzako kama ambavyo unalala na mwanamke, nyinyi wote wawili, wewe shoga na wewe bahasha, mnatakiwa muuawe. Lakini kanisa Katoliki lenyewe limehalalisha kwambia ruksa makasisi kuwabariki, wabarikiwe, wapewe baraka watu badala ya kuuawa wabarikiwe. Nabii wa uongo. Lakini tuna uhakika kwamba hawa wote wataangamiza kama ambavyo Sodoma na Gomora ilivyoangamizwa, watatupwa kwenye lile ziwa la moto. So with that I would say shalom.